Wananifananisha tu.
Wanakufananisha. Lakini wewe sio Ayubu Lakred.
Mimi sio Ayubu.
Hamna undugu wowote.
Hamna udugu.
Nini kimekufanya sasa uwepo hapa leo?
Mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba. Shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa nini ulichagua kukaa langoni?
Mimi ndo toka nilipokuwa mdogo nacheza kipa.
Tangu ulikuwa mdogo unapiga kipa.
Nacheza kipa.
Simba Sports kuna golikipa anaitwa Ayubu Lakred.
Ndio.
Anakuvutia kwa kiasi gani?
Ayubu ni kipa mzuri, anadaka vizuri, goalkeeper mzuri sana, ananivutia sana.
Timu yako ambayo unachezea hapa kwenye Bonanza ya Simba Asilia walikukuta wapi?
Kuna jamaa mmoja anafanya kazi naye. Mimi nimecheck kwenye Instagram ya Simba kuna Bonanza, nikamwambia na mimi nicheze. Nikaniunganisha na Mzaramu. Ndio nimekuja kucheza.
Kwa mpaka sasa hivi uko fresh kabisa.
Niko fresh kabisa.
Sasa timu yako ya Simba unaionaje kuelekea msimu wa 2024 2025?
Naona kwa usajili mpya huu tunaweza kufanya vizuri, maana tumewasajili vijana na wachezaji mwenye umri mkubwa tushawatoa kwenye timu. Kwa hiyo naamini kwa vijana hawa tunaweza kufanya vizuri msimu huu.
Maana jezi hizi wanasema ni jezi za wanazisama sana mitandaoni kwamba ni sanda. Wewe umekula kabisa jezi imeandikwa sanda hapo. Unazungumziaje?
Kwanza Sanda ni brendi, na mimi jezi navaa kimapenzi. Ikiwa nzuri mbaya navaa tu. Ila jezi nzuri sana. Tumpongeze Sandaland.
Kwa utengenezaji wa jezi. Za mpinzani wako umezionaje?
Ndio. Ili vitenge. Ili vitenge.
Vitenge. Kwa nini wewe vitenge unavijua? Vikoje yani?
Si kama textile tu. Kama textile.
Kwa wale wametengeneza vitenge.
Wengine wanaweka sijui manamba. Sasa jezi ina manamba. Yes.
Bana, sasa tuzungumze wapinzani wako au watani wako wa jadi Young Africa wamesajili wachezaji ambao wengi wao wana majina na wamefanya vizuri pia katika vilabu vyao. Unazungumziaje? Na tarehe 8 ni watu ambao mnakutana nao
Lazima tukubali kwamba Yanga wana quality mzuri sana kwenye timu yao.
kuliko Simba.
Simba bado hatujaona wachezaji wapya. Kwa tuone Simba Day, afu naamini tutawafunga tu tarehe 8.
Kwa wasiwasi wako ni kwamba huenda mkawa na timu ambayo haina ushindani kumshinda Young Africa.
Amna timu ya shindani naona ipo. Maana wachezaji waliosajiliwa wana kiu ya mafanikio. Kwa hiyo lazima wafanye vizuri kwenye mechi na naamini tutawafunga tu.
Mchezaji gani ambaye unaona usajili ambao umeufanya kwa klabu ya Simba na ukasema yes, huu hapa ni usajili mzuri?
Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua ambaye juzi alipiga goli 2.
Ndio.
Huyo ndio unaona ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Katika nafasi ya golikipa pale kwa klabu ya Simba, unafikiri nani ambaye anaweza kukaa nafasi ya kwanza? Sababu inatajwa Ayubu Lakred ndio hivyo anainja.
Namba 1 na Ayub Lakred na Ali Salim pia ni goalkeeper mzuri sana, namkubali. Juzi timu ya taifa wamecheza na Zambia, alidaka vizuri sana. Kwa hiyo naamini anaweza kufanya vizuri.
Baada ya kutazama mchezo wa tarehe 3, baada ya hapo ni ngao ya jamii.
Ndio.
Mshindi wa hapo ni fainali. Ukiangalia kikosi chako kwa ujumla sasa jinsi ambavyo kilivyo, kocha ni mpya, timu ni mpya, mnaweza kushinda mbele ya Young Africa?
Naamini tunaweza kufanya vizuri sababu kama nilivyosema vijana hao walisajiliwa ni wana kiu na mafanikio. Kwa lazima wacheze vizuri ili wafanikiwe.